Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, na kukaribisha tena kwenye mahojiano yetu moja kwa moja kutoka kwenye studio zetu. Najua unaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu ambavyo vimeweza kupita na nakuahidi kwamba kuna mengi ambayo tumekuandalia. Manake muda usio mrefu baada tu ya mahojiano haya pia utakuwa unaendelea kubarikiwa kupitia kwa kituo hiki cha Sayare. Najua kuna wengi wanatutizama kutoka maeneo tofauti, na kukaribisha tu kwenye mahojiano yetu ambapo leo studioni tupo naye mheshimiwa, na najua kuna mengi ambayo ungependa kusikia, haswa watu wa eneo ya wodi ambapo anawakilisha. Najua kuna mengi ambayo utanufaika hata wewe ambaye ni mkazi wa maeneo tofauti. Anaenda kutufahamisha mengi kuhusiana na janga nzima ama swala nzima la COVID-19, na pia atakuwa anatuelimisha na kutufahamisha, je, mipango ni ipi katika eneo lake, amefanya kipi kuhakikisha kwamba watu wa eneo lake basi pia wanaweza wakaendelea kujikinga na kujilinda kutokana na janga hili. Na pia si vibaya kama atakuwa anagusia gusia tu baadhi ya maendeleo, manake wengi wanatizama na wangependa kujua, je, amefanya vipi mheshimiwa, amefanya vipi ama amefanya nini kuhakikisha kwamba watu wa eneo lake wanaweza kunufaika. Na pia ninajua atakuwa anatufahamisha, je, anaelekea kuwa senator ama governor. Najua wengi wanatamani kujua anaelekea wapi, wanataka kujua mengi, lakini tayari yupo studioni Mheshimiwa Paul ambaye tutakuwa tunasema naye, atakuwa anatufahamisha eneo la wodi ambalo anawakilisha, alafu tutakuwa tunaendelea mengi na zaidi. Kwa hivyo usijaribu kusonga, keti papo hapo. Karibu sana kwenye studio zetu Mheshimiwa Paul.
Asante sana. Asante sana studio ya Sayare kwa huu mwaliko kuja pia kuzungumza na watu wetu na kusema kwamba kwa majina kwanza naitwa Paul Kipyatich. Mimi ni MCA wa Embobut, Embolat Ward katika eneo la Elgeyo Marakwet County. Tunashukuru kwa sababu tunaendelea vizuri na kwa maendeleo tunajaribu. Gavana ama senator, unajua mimi saizi ile kiti nimeanzia ni ile ndogo.
Shikilia hapo mheshimiwa, usimwage mtama mapema, utatuambia baadaye.
Lakini sasa lazima yeah, sawa sawa.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni mengi atakuwa anatufahamisha hapo tu pale ambapo ataelekea, kama bado anasalia pale kuwa MCA ama atakuwa anasonga juu. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo ambayo tunatarajia. Labda mheshimiwa, janga la COVID-19, je, lilipata eneo lako namna gani, na wewe kama mheshimiwa umejipanga vipi kuhakikisha kwamba watu wako wanalindwa?
Janga hili la COVID-19 kwetu sisi ilitupata off guard. Ukiangalia jinsi vile ambavyo imekuja, watu wengi sana bado wanafikiria ni nini tulikosea, ndio sasa tukapewa kitu inaitwa COVID-19 yenye haina dawa. Lakini kwetu sisi kwa ile mikakati ya kuwekwa katika ile serikali imesema tuyazingatie. Hivi sisi tumeng'ang'ana kama kunawa mkono, kuwa na mask, social distance, hiyo tunazingatia. Lakini kilicho muhimu sana ni sisi pia tunaomba Mungu. Tunasema Mungu kweli sisi ni wanyonge. Na hii kama huo ugonjwa utakuwa unazuia isifike Embobut, tutashukuru. Kwa sababu kule ni baridi na ukiangalia ile kiwango ya preparedness, kama itakuja kusumbua sana, itakuwa ni iko chini sana. Kwa sababu hakuna mtu alitarajia kwamba kuna ugonjwa utakuja kama huu. Lakini kwa kuzingatia usafi, kila kitu tuko hapo. God forbid, sisi bado hatuja report hiyo kitu, na tukasema sisi pia tusiipate hiyo ugonjwa kuje kule kwetu. Yeah.
Lakini labda wewe, najua wewe ni mwakilishi wa wananchi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, labda unaweza ukasema kwamba kaunti nzima imejiandaa.
Kaunti ya Elgeyo Marakwet, mwezi uliopita sisi kama wajumbe tulikaa chini na governor na tukapitisha budget ya 110 million ya kutengeneza hali ya preparedness ya county ili kuweka katika ile kiwango ya kuweza kununua zile vifaa ambavyo zinafaa kutumika ile siku huo ugonjwa kama utakuwa ama haitakuwa, lakini tuko tayari. Kwa hivyo zile vitu zote tumeweka katika mikakati ni kwamba Kwa sasa nafikiri sisi kama county tuko tayari kupambana na huu ugonjwa kwa sababu tumeappropriate ile resources zote.
Mhm.
Zile pesa sisi tungetumia kama assembly tulichukua pamoja na tukaweka pale. Na tukasema wacha tuwakinge na kuwa tayari ili tupambane na hii hali.
Mhm. Mhm. Wengi wanatizama watu ambao unawawakilisha pale na wanajiuliza tu, je, wewe kama mheshimiwa, kuna jambo lolote ambalo umefanya katika eneo lako kuhakikisha kwamba watu wanajikinga, kama vile kupeana barakoa, kama vile kupeana sanitizers? Je, wewe kibinafsi kama mheshimiwa umefanya vipi au umefanya nini kwa eneo lako?
Katika eneo langu, kwanza nilianza na kupeana zile tangi za maji zenye zinakuwanga na kila center, kila social place, mahali ambapo watu wanakusanyika.
Mhm. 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 Mhm.
Tukaanza na mahospitali, gate, tukaweka kwa ile entry ya kwenda markets na mahali ambapo kuna watu wengi.
Mhm.
Hapo tuliweka maji na tukaweka na sanitizers.
Mhm. Mhm.
Kitu ingine tena tulifanya ni masks, tulidistribute masks ingawa bado ni iko kidogo. The latest one nilipeana masks 1000. Na unajua watu wa Embobut ni wengi sana, zaidi ya 7,000 huko. Na kuna mbeleni pia tulipeana some masks, around 2000 masks, tukiwa na governor. Lakini bado huwa nikiendanga nyumbani napeleka mask kuhakikisha kila mtu mwenye anasafiri, tunaanzia na wale wanasafiri kwa magari wakuwe na mask. Alafu pia wale wana visit our facilities wakuwe na mask ili wajikinge nayo. But still bado iko, bado ni kidogo, tunaendelea kuwasaidia na mask.
Tukisalia tu katika swala la eneo lako, natumai kuna wengi ambao hawajiwezi, labda kibarua kilisimamishwa kutokana na janga hili la corona. Je, wewe kama mheshimiwa, wewe kama mwakilishi wa wananchi, umefanya jambo gani kuhakikisha kwamba hata wale ambao hawajikimu, wale ambao hawawezi wakapata chakula, je, wao pia umewashughulikia ama kuna mipango yoyote ya kufanya hivyo?
Ukiangalia katika eneo la Embobut,
Mhm.
ilitupata wakati tulikuwa na janga ya mafuriko.
Mhm. Mhm.
Na katika ile hali ya kuwa na ile janga tulipoteza watu wengi.
Mhm.
Na watu wengi pia wakapoteza makao na wakakuwa IDPs walikaa katika kikundi kwa kanisa.
Mhm.
Ile concentration yetu sana tulijaribu kuwasaidia kwa sababu wengi pia walikuwa hawajiwezi na manyumba zao zilisombwa.
Mhm. Mhm.
Kupitia wahisani na pia sisi tulijaribu kuwatafutia chakula.
Mhm.
Na katika ile hali ya kutafutia hiyo chakula pia tuliwaongeza na wale ambao hawajiwezi ili pia wapate kitu.
Mhm.
Red Cross pia walikuja tukasaidiana pamoja na pia na serikali kuu walileta vifaa ama chakula tukaweza kudistribute. County government pia sisi tulipata kidogo tukawapea. Lakini pia last week tulipitisha budget kidogo ya disaster management na pia itaweza kusaidia wale watu ambao hawajiwezi kupata angalau kitu ya kukula going forward.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Okay, tunakuja hapo kwenye swala nzima la mafuriko na majanga mengine ambayo yanashuhudiwa pia, tutakuwa tunaongelea usalama. Lakini tukimalizia tu kuhusiana na janga hili la corona, je, wewe kama mheshimiwa mwakilishi wa wananchi katika serikali hii, unahisi kwamba serikali imeweka juhudi za kutosha kukabili janga hili la corona kijumla, kama taifa? Je, tumeafikia kitu?
Unajua kama kuna kitu kizuri serikali imefanya ni kuhakikisha kwamba wako na facilities ambapo inawashughulikia wale watu ambao wameathirika na huu ugonjwa.
Mhm.
Na pia ukiangalia pia serikali kwa ile kiwango ambapo wamefikisha kama lockdown, hizo vitu zote wamejaribu.
Mhm.
Mi singelaumu sana serikali, lakini ile kitu naweza jilaumu ni sisi wenyewe kama wananchi.
Mhm. Mhm.
Hii kitu tumeambiwa tukinawe mkono na tukae social distance na tukue na masks, sisi wenyewe sisi hatutaathirika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia saizi watu wakiambiwa msitoke Nairobi, utapata mtu ametoka Nairobi na ako Embobut, anajipata Elgeyo Marakwet.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ameleta ugonjwa.
Mhm.
Amepeleka ugonjwa mpaka Nandi County.
Mhm. Mhm.
So kuona kwamba sasa unaona sasa hiyo ya kuhepa kwa msitu na kukuja ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha kwamba ametii ile amri serikali wamesema mkae pale na mngoje hii ugonjwa uishe.
Mhm.
Kwa hivyo serikali wamefanya part yao, ingawa kuna dosari kidogo katika upande wa security personnel.
Kutumia nguvu excess kama ile iliripotiwa. Na pia sasa nafikiri tena kuna corruption. Hiyo hao watu wenye wanapita barabara wakitoka Nairobi kwenda wapi walikujaje? Kumaanisha kuna mtu mwenye hakufanya kazi yake vizuri. Ndipo sasa wakaruhusu watu wengine walete ugonjwa ikuje mpaka tu report kwa Turbo. Kitu ilikuwa China. Hapo ndio serikali pia walikosea. Tulisema mapema mpaka Muslims wa Mombasa walikuwa wameenda protest, wakasema serikali nini mnafanya? Bado ndege za China zinashuka na tumesema kuna ugonjwa. Tukashindwa kucontain ikiwa mtu mmoja amekuwa na shida. Saa hii tuko na watu 2,000. Na unajua kucontain 2,000 na tulikuwa na watu 30 siku hiyo itakuwa ni ngumu kidogo.
Ngumu.
Kwa hivyo itabidi sisi sasa kama wananchi tujitokeze na kufanya ile kitu inaitwa kutatia na ile rule serikali wamesema, na tuachane na kutozingatia sheria.
Kuna dhana nyingi sana mheshimiwa ambayo ipo. Watu wanasema hii corona iko, serikali inataka kukula tu pesa. Wewe kama mheshimiwa unasimama au katika studio yetu ya Sayare unasema corona ipo ama ipo?
Corona iko, hakuna mtu ana fake ugonjwa. Kama kuna kitu mbaya sana is to fake a disease kwa country.
Kweli.
Lakini ukiangalia sana mimi tusikue kama ule alikuwa anaitwa Dr. Thomas mwenye alisema mpaka nione mtu mwenye ako na corona ndio uamini alikuwa na corona. Suppose huyo ndio ukuwe sasa na corona. So kwa hivyo kwa sababu iko Nairobi na tumeambiwa inaongezeka per day, madaktari hata ukiangalia kwa TV wanasema tunashughulikia watu wa corona. Corona iko.
Iko.
Na hata kama serikali wanasema tu wametumia pesa ile imetoka wapi na wapi, lakini in the first place corona iko. Hiyo tuweke kwa roho yetu corona iko na tuta overcome.
Okay. Na mpenzi mtazamaji runinga ya Sayare anasema ipo. Kwa hivyo wale ambao wanadhana tofauti wakisema hakuna, nataka niwafahamishe kwamba alivyosema Mheshimiwa Paul ni kwamba ipo na huenda ikakuathiri wewe ambaye unadhani kwamba haipo. Kwa hivyo kila mmoja jinsi serikali imesema tuwe na ile social distance, hakikisha kwamba pia tunanawa mikono na pia tuendelee kumwomba Mungu, maanake haya yote yatafika mwisho. Nataka tuteremke sasa. Kuna jambo ambalo husumbua sana haswa maeneo ya Elgeyo Marakwet katika kaunti hiyo, na tunazungumzia swala la mafuriko, na kukawa na watu wengi walikuwa wanalia, wanasema kwamba unapata mafuriko yalileta hasara kubwa, yaliua watu wengi kuliko jinsi tunavyoona kwamba jinsi ugonjwa unavyomaliza watu wengi, lakini wanasema kwamba mafuriko yaliweza kufunikwa na virusi vya korona. Je, katika Elgeyo Marakwet maswala au jambo hili liko namna gani? Tupo naye mheshimiwa atupe taswira kamili. Mheshimiwa, kuhusiana na janga la mafuriko, je, katika Elgeyo Marakwet ni kipi ambacho kilitokea na unaweza ukasema nini kuhusiana na swala nzima?
Janga la mafuriko, ukiangalia sana kwa ile miaka yenye nimekuwa nikiishi, ile miaka yenye tumekuwa tukiishi sisi upande ule wa Embobut, janga la mafuriko imekuwa ya kila mwaka.
Kweli, kweli.
Na mbeleni ilikuwa afadhali kwa sababu ilikuwa inaendanga at least a period of 10 years or 8 years ndio ikuje. Lakini sasa imekuwa sasa kila ule msimu wa mvua ikikuja tu ni mafuriko. Ukiangalia ile terrain, vile nchi imekaa, Elgeyo Marakwet imekaa mamlima mamlima. Kuna hanging valleys na forest. Na maji yakijaa kule juu kwa forest inatoka kwa nguvu sana na inaelekea kule kwa hanging valleys. Ikienda ikawasumbua wale ambao walihamishwa kwa forest. Ingine tena ni kwamba ukiangalia hali ya anga na hali ya forest cover kwa hiyo area, unaweza kulinganisha ama kurelate na hii janga ya kila mwaka, kwa sababu kuna kitu inaitwa climate change. So the climate change effects now is what is making now Embobut na other areas of Elgeyo Marakwet County kupasuka. Watu wameenda kulima mpaka escarpment. Watu wameweza kuweka moto ishike mpaka mizizi ya miti ambayo ingekuwa inashika udongo. Kwa hivyo imekuwa janga sasa ya kila mwaka. Na tena kuna parts of the forest yenye watu walitoka, ikawa sasa unajua wakitoka pale kuna ile mvua inaanza kuwa mingi kwa sababu ya ile Ukiangalia kwa climate wanasema ukipanda miti ina attract rains. Sasa imekuwa mingi na maji inakuwa nyingi.
Mhm.
Hapa si mafuriko ile ina flood. Unajua kuna ile flood ile ya kusema maji inakuja na inafunika manyumba.
Mhm. Mhm. Maji imejaa. Mhm.
Lakini hii ni mafuriko inakata udongo na mamawe, mporomoko ikienda inafunika.
Kwa hivyo ni maporomoko. Mhm.
Kwa sababu ukiona wale 23 wenye walipotea, hakuna mwenye alipatikana.
Mhm.
Wale walipatikana ni body parts, ile flesh peke yake.
Mhm.
Some flesh kidogo huwezi jua ni ya nani. Na saa hizi inahifadhiwa katika nyumba ya maiti, chumba cha maiti cha Tot sub county.
Mhm. Mhm.
Na kulingana na sisi sasa hakuna kichwa, hakuna uwezi, unaona tu mguu ya mtu kidogo na huwezi jua ni ya nani. Kwa hivyo hii mafuriko ni ile sasa inafaa serikali kushughulikia, na kile shughuli yenye tunahitaji kwa sasa ni kuhamishwa.
Mhm.
Hapo hatuwezi tukaishi tena, kwa sababu itanyesha mwaka ujao tupate janga lingine, kwa sababu mto imepasuka sana na ikaleta madhara mingi.
Mhm. Mhm. Serikali inasema kwamba ameni muende mahali ambapo ni salama. Hapa mahali ambapo ni salama, mheshimiwa, ni wapi? Je, mmetenga mahali ambapo wananchi wanaweza wakaenda? Na ili kujaribu tu kuzuia janga hili, wewe unahisi katika upande wako ni kipi ambacho kinastahili kufanyika? Je, ni serikali itafute shamba hawa watu wapelekwe, ama hapa mahali salama ni wapi?
Kwetu serikali wanasema hivyo mwende mahali salama, lakini mahali salama ni forest ndani, kuingia kwa pale penye walisema mtoke, so huko ni mahali salama.
Mhm.
So wakitaka sisi tuende mahali salama ni kuingia ndani kwa forest na destruction inaendelea.
Mhm.
Kwa hivyo wito wetu kama viongozi ni kwamba hatuwezi kubali tena kuingia kwa forest ili kuwa sababu ya Kenya kwa kutokuwa na mvua ama kuhatarisha maisha wao ambao wanaishi kwa pale, kwa sababu unajua Embobut Forest is the largest water tower in Kenya, kwa sababu inasukuma maji kwa basins karibu tatu, inaenda kwa Nyanza region to Blue Nile, inaenda mpaka Turkana basin.
Mhm. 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 Mhm.
So watu wa Turkana, Pokot, Baringo, watu wa Baringo hapa Uasin Gishu, ukiona maji mnakunywa hapa inatoka Chebara, the same water draws from the Embobut forest.
Mhm.
Ukiona maji yenye inateremka inaenda Nzoia mpaka ienda mpaka Egypt, hiyo maji inatoka huko.
Mhm.
Kwa hivyo kuhatarisha msitu wa Embobut ni kwamba unahatarisha maisha ya watu wengi wa Kenya ambao wataumia.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tunaambia serikali kuliko hii maneno yote ya kusumbuana na msitu, serikali wako na mashamba, patia sisi shamba yenyewe tuende tuishi huko, basi tuhifadhi forest. Sisi wote tunakubali kuhifadhi forest.
Okay. Mhm. Naam, hayo ni maswala ya kuhusiana na maporomoko, mafuriko ambayo hutokea maeneo hayo. Na nataka sasa tuteremke, manake pia muda nao unaendelea kusonga, na nataka tuweze kuangazia swala hili la mipaka, manake Elgeyo Marakwet mara nyingi wanapakana na kaunti ya Pokot Magharibi, na tunasikia kwamba au kila wakati kunakuwa na vile vita. Je, yeye kama mheshimiwa anaweza akatufahamisha wanajipanga vipi kuhakikisha kwamba usalama unapewa kipaumbele, na ili kuzungumza, manake usalama unaanza na wewe. Hata tukiweka polisi pale haitaweza, ni watu wa Elgeyo Marakwet waweze kukubaliana, wawe mandugu, wakumbuke kwamba wote ni Wakenya pamoja na watu wa Pokot Magharibi, kisha tutakuwa tumetatua swala la usalama na ugomvi. Mheshimiwa, swala la usalama mpakani Elgeyo Marakwet pamoja na Pokot Magharibi.
Nataka kusema kwamba kutangaza kwamba leo hii tukiwa tuko hapa ni kwa sababu tuko na usalama katika bonde la Kerio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile miaka mingi iliyopita tumekuwa tukisosana sana na wenzetu Pokot.
Mm. Mhm.
Na unajua tena Pokot na sisi ni majirani wema sana. Na unajua wengi wameoa wasichana kutoka Pokot na wasichana kutoka Marakwet.
Mhm. Mhm.
Almost all of them are relatives.
Mhm.
Lakini ikifika wakati wa kusosana, wanasosana mpaka mwisho mtu, mpaka unafikiria ni watu wenye ni maadui ya kimataifa.
Mhm.
Lakini ukiangalia ni marafiki. Lakini itafika tu siku moja shetani inapitia hapo inawasumbua. Vijana wakikaa wakikosa kitu ya kufanya wanakimbia jirani, wanaenda kuiba ya jirani.
Mhm. Mhm.
Na kitu ingine tena unaona wakiiba ya jirani, naye wale majirani wenye wangefaa kurudisha hiyo ng'ombe kusema mmefanya kazi mbaya, wao wenyewe wanatoroka.
Mhm.
Wanasema nani anang'ang'ana na wahalifu. Sasa wahalifu wanapata ground ya kucheza.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati tulikuja chini na tukakutana na viongozi sisi wote Pokot na Marakwet, na tukaambia hii maneno, sisi wote ni wakosaji.
Mhm.
Kwa nini tunaruhusu Kijana wetu aingie Pokot alete ng'ombe na atembee njia ya Marakwet na hakuna mtu anashughulika kuuliza hii ng'ombe ni ya nani. Kwa miaka karibu 5, 6 hivi, serikali walituma askari kiwango kikubwa sana Marakwet na Pokot. Kwa region hii ya Rift Valley we had the highest deployment of police officers in the region. Na hawakuweza, wakaleta mpaka na Hummer, gari yenye iko na mtu anakaa ndani akipiga risasi. Hawakuweza, wakaleta kila kitu, wakaleta mpaka NBR sasa. Wakaandika wenyeji, wakasema labda wakiandika NBR wataweza kutoboa hii maneno na kuleta wahalifu. Hakuna. Mpaka wakatena tena wakanyang'anya bunduki, wakasema sasa imekuwa shida. Lakini wakati tulikaa chini na kusema tunafanya mediation, tukawaita Wapokot na Marakwet, tunaambia kujeni hapa. Mpaka lini tunauana? Na ni kwa sababu gani? Na hatukuli nyama ya mtu. Tukaanzia hapa Eldoret ikiongozwa na Honorable Oscar Sudi, MP Kapseret, na wajumbe wa Marakwet, Marakwet East, Sigor, hata Watiati anaitwa Kamket alikuja, our governors West Pokot wenyewe waliteseka sana ni governors. Unajua governors kila siku mtu akikufa ni wao wenyewe ndio kushughulika na ma MCAs. Unaambiwa sasa watu tano wamekufa na wako sasa wanapelekwa mochari. Sasa unashughulika kupeleka mochari na upeleke uende unazika. Na tuliathirika sana. Lakini wakati tulianza hiyo process ya kufanya, tulifanya karibu miezi 2, 3. Ikatulia na tukaweza ku identify wale vijana, tukaambia sasa tafuta kitu kingine ya kufanya. Na tumemaliza mwaka. Tungefaa saa hizi ku review ile process kuangalia wale vijana walitoka pale kwenye tuliambia wakae kwa amani msiibe ng'ombe, wanafanya nini saa hizi? Hapo sasa ndio inafaa the two governors ama the three governors of the region, that is Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana na Baringo, waangalie kama wale vijana wako pale ama still they are regrouping so that baadaye inatupata off guard. Lakini naamini kwamba katika ile mikakati tuliweka, usalama inaendelea from there.
Mpenzi mtazamaji, ni mengi umesikia kwamba ni kukaa chini kusemezana. Mnaposemezana kila kitu kinakuwa sawa. Mheshimiwa hapa Paul anasema kwamba tayari wameketi chini wamesemezana. Nataka nimpatie mheshimiwa dakika 2, manake pia maendeleo muhimu, na tunataka tumuulize tu, tukienda saizi Embobut pale katika wodi yake na tuanze kuuliza watu wa pale, Mheshimiwa Paul amefanya nini? Anaweza akagusa 1, 2, 3, 4, 5. Mheshimiwa, upande wa maendeleo katika area yako, unaweza ukasema ni kipi ambacho umefanya tangu kuchukua hatamu za uongozi?
Asante sana. Natumai watu wangu hawata ni let down mkienda kuuliza, wataweza kusema ukweli. Na unajua sisi politicians ukweli ndio inatusaidia. Ukienda ward yangu kabla sijakuwa MCA, kuna vitu kadhaa ambavyo mimi mwenyewe nilienda nikaanzisha. Na ile projects ambazo raia walisema tunataka ikuwe priority. Tukianzia na maneno ya sekta ya afya, tukaenda maji na tukaenda barabara. Pia tunaelekea na agriculture na vitu zingine. Kwa hivyo ukienda ile kiwango ya pesa tunapata kama ward 42 million, tukiweka zote barabara, barabara hazitaisha. So tunazigawa kidogo kidogo ili tuhakikishe kwa ile priority raia wamesema tunaanzia hiyo. Tumeweza kuunda barabara mingi sana. Ukienda around 4, 5 tunajaribu kulink Endo Ward, Kapyego Ward na Embobut so that tunaipanua biashara. Tunajaribu pia kuhakikisha watu wanapata maji kwa njia ya gravity kutoka kule mlima kwa forest tunawaletea maji. Project mingi za maji karibu 4. Kuna inaitwa Kotokot Ridge na kuna ingine mingi sana zenye ziko na sisi tunaendelea kufanya hiyo. Na natumai ukikuja ground na wewe mwenyewe utaelezwa kwamba hii na hii ndio mheshimiwa alifanya. Sisi wote tunaridhika.
Kwa hivyo maendeleo yapo.
Maendeleo yapo. Sisi tumesongesha. Ukiangalia mahali inaitwa Mungo. Mungo haikuwa na dispensary, haikuwa na health center vizuri. Lakini kwa sasa watu wa Pokot wanakuja Mungo kupata matibabu. Mahali ambapo haikukuwepo. So kwa sekta ya elimu, katika ile shule ya chekechea haikuwa na madarasa ya watoto. Watoto walikuwa wanasoma kwa chini ya miti, wengine kwa nyumba ambapo ni baridi. Lakini nimeweza kwa shule 26, mimi nimehakikisha kila shule iko na twin classroom na toilet ya watoto kutumia. So kwa hiyo unaona sasa saa hii sitakaa hapo, naenda sekta ingine ya maji. Nimeweza kumaliza among Five projects ya maji nimemaliza three. So naomba Mungu by the time namaliza term nikiwa nimemaliza hizo tano. Hata kama itabaki kidogo nitabakisha.
Okay.
Ya mwisho ni maneno ya barabara. Barabara, unajua barabara tukiweka murram inaoshwa kwa sababu ya hii maneno ya maji. Na hiyo ni nature. Kwa hivyo tunaunda barabara kila mwaka. Na hiyo si shida ya mtu, ni shida ya environment because huko ni slope areas, maji inasisanya na inaoshwa. But tutahakikisha kwamba kwa ile kiwango ya mgao wa pesa yenye niko nayo, tutahakikisha barabara iko sawa. Ndio tuende empowerment.
Vijana, elimu, kazi.
Kazi kwa vijana, unajua saa hii ukiangalia, wakiandika madaktari kama vile wanaandika madaktari kwa county, mimi huwa napata share yangu. Napata karibu, saa hii naelekea karibu 10. Alafu kazi kwa vijana, kwa ground, tunawapea kitu kidogo ya kuangalia kazi. Ingine tena ni ICT center. Niko na ICT center. I'm just equipping so that youth wenye wako huko wanakuja kujifunza kompyuta, kuangalia internet na kufanya kazi mingi ya ground. Alafu finally kuna vijana wa kuenda kusoma katika masomo ya kiufundi. Niko na vijana 60 nawashughulikia na wote wako kwa VTC sasa wakimaliza maliza.
Okay.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Paul, lakini tunapomalizia tu, maanake nataka nimpe nafasi hii aseme neno la mwisho kwa wakazi wake, alafu tutakuwa tunaondokea. Lakini anaposema hivyo Mheshimiwa, 2022 governor?
2022, bidi na, bado mimi nitagombea kiti changu cha MCA. Kwa sababu wanasemanga sisi huko, matiti ya mama ni mbili. Unanyonya hii, alafu unanyonya ile. Kwa hivyo mtu hawezi ruhusiwa anyonye tu moja na afukuzwe hivyo. So kwa hivyo mimi nanyonya ya pili.
Unataka kunyonya ya pili.
Alafu sasa from there ndaomba graduation, niambie wacha ni graduate niende post ingine iko juu. Ikiwa ni governor, ikiwa ni senator huko, bora tu raia wamekuwa satisfied na ile kazi nafanya. Kama itaweza mimi niende ile ingine, ama pia nikuwe retained pale. Ama pia nifukuzwe. Unajua kuna mbili tena. Unaweza fukuzwa, unaweza usongeshwe.
Ama usongeze.
Siasa ni funny kwa sababu you cannot satisfy kila mtu.
Okay.
Hiyo unaweza limwa na raia mbaya sana.
Kwa sekunde mbili Mheshimiwa, zungumza na wale ambao wanakutizama, haswa watu wa eneo lako.
Siasa ni funny.
Waambie kitu.
Nataka kuambia kwanza asanteni sana kwa kunichagua kuwa mjumbe wenu, kuwawakilisha katika ward yetu ya Embobut. Na nawashukuru, nasema tena asante kwa ule muda ambao mmenipea na mmenisaidia kuhakikisha nimewatengenezea kazi zetu za ward za Embobut. Nawashukuru kwa sababu kila saa huwa nyinyi ndio mnanisaidia kuhakikisha kwamba tumefanya projects ikuwe successful. Kwa hivyo I'm looking forward ya kwamba sisi wote tushikane pamoja. Ikiwa nimefanya kiwango ambacho inawaridhisha, pia nawaomba pia tusaidiane, hata kama ni 2022 ama nini, tutasaidiana kwenda mbele. Na kwa wale ambao wanaendelea na biashara, hizo vitu zingine zote tukae social distance, tuzingatie usafi na tuhakikishe COVID-19 isikanyage huko kwetu Embobut. Kwa Wakenya kwa ujumla, sisi wanasiasa, ukiona ile vitu tunaongea ambayo haisina maana na haiwezi jenga msingi, haitusaidii, tusiyaweke kwa rohoni mwetu, lakini tushirikiane na tuombee viongozi wetu wote Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare. Tumekuwa naye Mheshimiwa Paul ambaye ametufahamisha mengi na zaidi, miradi ambayo amefanya na yale ambayo anapania kufanya. Tutakuwa tunamrejesha tena wakati mwingine, manake kuna mengi ambayo ako nayo, kuna mengi ambayo angependa kuzungumzia, lakini kwa sababu ya wakati tutakuwa tunafika pale. Najua pia alitaka kuzungumza kuhusiana na seneta wake kuweza kuondolewa katika kiti kile kwenye seneti, lakini hayo atasema wakati mwingine. Nataka arudi tena atufahamishe. Kwa hivyo kufikia sasa sina la ziada, nasema asante sana, na kama uko pale ungependa pia kuweza kuja kwenye mahojiano yetu ya moja kwa moja, hakikisha kwamba unawasiliana na kituo hiki cha Sayare na tutakupa mwaliko ili uje ukaweze kujieleza na pia ukaweze kufahamisha watu kuhusiana na janga la corona. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Endelea kutizama vipindi vyetu ambavyo vipo kwa wingi, vipindi vya baraka. Asante sana kama kawaida Caleb Nitei kwa kuhakikisha kwamba Kipindi kimekujia kwa njia ambayo ni murwa. Bye bye for now.